Wanaopasua la saba kupangiwa sekondari za kata.
Hmm?
Kilio wanaopasua la saba kupangiwa sekondari za kata.
Kilio. Kilio kinatoka wapi? Kwa wanafunzi wenyewe, kwa wazazi.
Kwa wanafunzi, wazazi na hasa wazazi.
Sasa hizi shule za kata wanafunzi wanatakiwa watoke wapi? Kwa nini kilio?
Si kwenye shule zetu hizi hizi.
Kwa nini kilio? Yani ndo shida yangu iko hapo.
Yaani wao wazazi wanasema ufaulu wa wanao unakuwa huko juu,
Tofauti na kupelekwa kwenye shule hizo za kata.
lakini wanapangiwa kata.
Kwani kata, tafsiri ya shule za kata ni nini
Nafikiri labda tunashindwa kuelewa kitu kimoja. Kuna shule ambazo ni za science zimetengwa, ukifanya vizuri kwa ufaulu wa juu kabisa kwenye hayo masomo unapelekwa huko, lakini kuna ufaulu wa jumla ambao ni ufaulu wa juu kuliko wengine wote.
kwenye hayo masomo ya sayansi?
Kuna shule hizi za bweni unapelekwa huko pia. Alafu kuna shule hizi sasa za kutwa ambazo sio kwamba wamefanya vibaya wanafunzi, wamefanya vizuri tu, na wala shule za sio za wanafunzi waliofanya vibaya, kwa sababu wote wamefanya vizuri na ndio maana wamechaguliwa.
Na wala sio za wanafunzi waliofanya vibaya. Kwa sababu tafsiri ya boarding ni kwamba labda shule iko mbali, mwanafunzi ama wanafunzi waliochaguliwa katika ile eneo wako mbali, na shule za kata zilikuja kwa ajili pia ya kuwepo katika ile maeneo husika. Yani kwamba tuna shule hapa ambapo watoto wakihitimu masomo yao hapa, kuna shule ya kata iko hapa ambapo watachaguliwa kutokea hapa. Sababu kipindi cha nyuma utakumbuka, unatoka Dodoma unachaguliwa Iringa
Ndio, ndio.
kwa sababu shule zilikuwa chache. Na sasa hivi shule zipo nyingi.
Na kwa nini ilikuwa Iringa? Kwa nini ilikuwa Dodoma? Wakati ule ilikuwa inaitwa kwa hapa tulikuwa tuna Msalato ile ya wasichana, tulikuwa tuna Mazengo, miaka hiyo ilikuwa inaitwa Alliance, baadaye ikaja ikaitwa Mazengo. Sasa hivi ni chuo kikuu cha Mtakatifu John. Ilikuwa na yenyewe inapokea wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali.
Mbalimbali.
Kwanza kulikuwa kuna upungufu wa shule. Kwa hiyo hizi shule ambazo zilikuwepo kulikuwa kuna lazimika kujenga mabweni ili wanafunzi kutoka maeneo hayo ya mbali wakija waishi. Jambo la kwanza. Lakini la pili, walikuwa wakichaguliwa wanafunzi ambao pia ufaulu wao ulikuwa uko juu sana. Sio kwamba wale walikuwa wakiachwa hawajafanya vizuri. Sasa mtachaguliwa wote?
Ndio maana kulikuwa kuna second selection, kuna miaka hadi ilikuwa third selection ilikuwepo.
Yes. Ilikuwa inatokea. Yaani ikionekana wale waliokwenda hawajaripoti wanakwenda hao wengine.
Yaani kabisa mpaka mwezi wa tatu unakuta kuna selection zinaendelea.
Ilikuwa ni ufinyu wa upatikanaji wa shule. Sasa hivi shule zimesogezwa.
Sasa mimi najiuliza hicho kilio au mitazamo
Nafikiri tumeathiriwa zaidi na mitazamo.
kwamba hizi shule ni za aina fulani, aina fulani ya wanafunzi.
Na Sonata. Mfano hapa kwetu nafikiri kuna shule imejengwa na Mheshimiwa Samia. Iko nafikiri maeneo ya Buigiri kama sikosei, ya Mheshimiwa Samia imejengwa. Lakini nafikiri kuna shule imejengwa na Bunge. Sijui ndio hiyo moja ama ziko mbili tofauti, lakini kuna shule imejengwa na Bunge na kuna shule ya Mheshimiwa Samia. Na hizo shule zote ni za watoto wa kike. Sasa hawa watoto wa kike hatuwezi kuwachukua kutokea shule zote tukaenda kuwaweka pale. Haiwezekani. Sasa tunafanyaje ili waende pale? Lazima tutafute vigezo vya kupata watu waende pale. Hata hapa tulipokuja sisi imetokea taasisi, si ndio? Inahitaji wafanyakazi wenye taaluma hii, tuko wengi. Sasa haiwezekani tukaja watu wote hapa, haiwezekani. Lazima kutakuwa kuna saili ili nipate hiyo nafasi ya kuja hapa. Sasa nafikiri kwenye swala la uelewa hapo ndo kuna tabu hapo.
Kwenye swala la uelewa.
Kwa sababu na sisi tunaangalia mwanangu somo hili kapata A A A A A. Kwa nini kaenda kata?
Mimi mdogo wangu alisoma primary, alisoma hizi shule hizi.
Magari ya njano.
Hizo. Alivyofika sekondari akachaguliwa kwenda kwenye shule ya kata.
Na kata msitafsiri vibaya.
Kata ni kwa sababu ya kata yetu.
Eneo.
Sio mnasema kata.
Akaenda shule ya kata, lakini shule ya kata ndio iliyomsababisha kidato cha nne anamaliza pale, anaondoka na 1.
Yupo katoka kata lakini.
Katoka kata A zote, katoka pale akachaguliwa kidato cha tano na cha sita, akatoka na A zote pia. Umeona? Kwa hiyo kata, tafsiri ya kata haimaanishi kwamba kwenye swala sijui la ufundishaji, walimu, viwango vyake viko chini ukilinganisha na shule hizo zingine ambazo tuna mitazamo nazo. Kwa hiyo inategemea pia mzazi, uwekezaji wako kwa mtoto uko vipi.
Umezungumza vizuri sana. Sisi watoto wetu tunawadampo.